Baraza la Mitihani ya Kitaifa KNEC limetangaza kuwa matokeo ya KPSEA ya gredi ya 6 tayari yamewasilishwa katika tovuti ya umahiri ya CBC. Shule zilizowasilisha watahiniwa ziliagizwa kuingia kwenye tovuti hiyo ili kupata ripoti maalum za wanafunzi. Wazazi wanaweza kuona matokeo ya mtoto wao kwa kuingia kwenye tovuti hiyo wakitumia nambari ya mtihani na jina la mwanafunzi. Wanaokumbana na changamoto wanashauriwa kuwasiliana na shule zao kwa msaada. Mwaka jana, kati ya mwezi Oktoba tarehe 28 na tarehe 30, wanafunzi milioni 1.3 wa gredi ya 6 walifanya mtihani wa KPSEA katika vituo 35,573 kote nchini. KPSEA umepunguza ushindani mkali uliokuwa ukishuhudiwa katika mtihani ya kitaifa wa KCPE. Kisa hakujakuwa na sherehe za kutangaza matokeo kama ilivyokuwa kwa KCPE. Tofauti na KCPE, KPSEA inatumia mfumo wa mpito. Wanafunzi hufanya mtihani katika gredi ya 4, 5 na 6 inayojumuisha matokeo ya asilimia 60, huku KPSEA ikichangia asilimia 40.
It will guide on career pathways early. Get this one very well. So CBC emphasizes nurturing talents and interests from an early age. And the KPSEA results help you as a parent to understand your children's aptitudes and potential career path.
Matokeo ya gredi ya 6 pia yatatumika katika alama za mwisho za wanafunzi mwishoni mwa gredi ya 9. Matokeo ya gredi ya 9 yatahusisha asilimia 20 ya KPSEA pamoja na mitihani ya gredi ya 7 na 8 itakayochangia asilimia 20. Kisha mtihani wa mwisho wa JSS wa gredi ya 9 utachangia asilimia 60. Ripoti ya KPSEA imegawanywa mara tatu. Kuna ripoti maalum ya wanafunzi, ripoti maalum ya shule na ripoti ya kitaifa. Ripoti ya kitaifa itawapa ujuzi wadau wa elimu kuhusu maeneo yanayohitaji uboreshaji. Ripoti za shule maalum zitahusisha tu shule binafsi, huku ripoti za wanafunzi zikionyesha jinsi walivyofuzu kwa kila somo. Isitoshe, wanafunzi wote wa gredi ya 6 wataendelea na gredi ya 7 katika shule hizo za JSS. Harriet Chimea, K24.